Ni tamu. Hata Biblia inasema mkate unaokuliwa sirini kwa kuibiwa ni mtamu, ni mtamu. Bwana Yesu asifiwe.
Ilifika wakati nikipata akikuja amelewa, siaki alikuwa akilewa atasikia.
Haleluya! Sasa Mungu naona anasamehe watu leo. Haleluya. Na unajua mtatajirika sasa. Wamama wa hii kanisa hamtakuwa wa kuomba waume zenu. Mtakuwa mpaka mna. I declare in the mighty name of Jesus. From today, maana umetoka hapo, Bwana anaenda kuwabariki na fedha zenu. Haleluya. Hamtaiba.
Sasa nimesikia wakiongea, nikasikia nimetetemeka,
Yes. Ukasikia unatetemeka mwili.
maana niliiba sana na hakuwahi jua, alienda kama hajaijua.
Uliiba sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama, umesamehewa na utapata pesa zako sasa. In Jesus mighty name. Haleluya. Hebu tuinue mikono yetu juu. Kila mmoja sema, Bwana Yesu, nakupenda, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Nimejua mahali nilikosea na mpaka wa leo inaweza kuwa imefunga milango yangu ya kifedha. Mimi niliiba kwa mume wangu, nikaiba kwa mahali niliajiriwa ama kwa wazazi wangu. Sema Bwana, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Nimejua Bwana, nibariki na mali yangu, nibariki na mali yangu. Sema Bwana, sikutunza, sikuangalia mali ya wenyewe, na hivyo sijapata mali yangu, lakini leo ninaomba unisamehe na unibariki na mali yangu na fedha zangu na kazi yangu nzuri. Kutoka leo nifanye kazi na isimame. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naliinua jina lako na kulitukuza mbele zako Bwana. Nimeinama tu ni kwa ajili ya msamaha, ni kwa ajili ya watu hawa yote. Bwana, alikuwa milango imefungika kwa sababu ya yale alifanya pasipo kujua. Wengine hata tunaomba, lakini maombi haiwezi ikafika mahali, kwa sababu tukirudi manyumbani tuko na sharakazi na vituko. Roho wako hana nafasi. Baba, naomba msamaha, ukatusamehe leo. Samehe kanisa yako Baba, ukabariki wamama hawa, ukabariki wanaume hawa, ukabariki hata na watoto katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ilikuwa imeinuliwa, shetani anapata nafasi ya kutufinyilia na kututesa. Leo shetani hauna mamlaka tena, hauna nafasi tena, hauna uwezo tena, hauna sababu tena ya kututesa. Hata wale ambao wananitazama, oh yes, ambao wako mahali hapa lakini wananitazama mahali popote walipo, wamesikia ujumbe huu, naomba Bwana msamaha, naomba Bwana ukawabariki kazi zao na biashara zao zikasimame kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote Mungu wetu, kwa kuwa hili neno limetoka ili watu wako.